Shukrani maana amekuwa mtetezi Mwokozi kuweza kuona siku ya leo kufika Sunday ya leo. Mimi sina mengi, bali narudisha shukrani katika madhabahu yako Bishop, Bwana Bishop, na nashukuru sana. Maana yake nilikuwa naona maisha yangu ni kama imefika mwisho. Ila sawa sasa, kwa hivi sasa nipo sawa. Siko na kazi. Na vile hiyo siku ilikuwa la Sunday nikishuhudia nikisema kuwa bibi yangu ametoroka kwa sababu ya venye niliongea ama venye nilieleza. Sikuwa najua hata mahali yupo. Ukaniambia ningoje kwanza siku mbili ndiposa nipeleke mtoto nyumbani, maana yake singeweza kukaa na mtoto. Na niliamua, ilikuwa siku ya Monday nikapeleka mtoto nyumbani. Nilipofika nyumbani nikarudi. Hiyo siku nirudi Wednesday. Kwanza sikuwa na fare ya kurudi. Kaambia mamangu kuna venye niko na kazi, nilikuwa kazi na nimeomba off ya siku mbili, inabidi unitafutie pesa, ni ikifika weekend ukinipa nitakupatia pesa. Na nilikuwa nampanga tu juu niko na stress mingi na naona siko comfortable. Na nashukuru Mungu maana yake nilipofika alikopa tu pesa mahali akanipata 1000. Na nikafika hapo kwa nyumba. Venye nilifika hivyo nikasema je, nione mtu fulani hapo kwa kampuni hapo. Kuna rafiki yangu hapo anafanya kazi ya usoja hapo. Na nilipofika hivi siku maliza dakika 5 na ndio nilikuwa nafika kwa nyumba hiyo siku saa 2. Na kuna mtu akatoka kampuni ndani akasema kuna mtu anatafuta aingie kazi na hayupo. Kijana usiingie hapo kwa nafasi yake, ufanye kwa niaba yake. Nikamwambia niko na usingizi sana ndio nafika sasa niko na travel. Sasa kama nitaweza. Na hivyo ndio niliingia kwa kazi bila kuelewa hata sijui venye nilikuja.
Amen. Mliona akiombewa hapa Sunday. Ako kazi. Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Jambo la pili, pastor. Nilikuwa nasumbuliwa sana. Roho yangu ilikuwa ngumu mwanzo mwanzo, ilikuwa ngumu kukubali ama kukiri vitu zingine. Lakini ile siku sisemi uliniforce, lakini ilibidi niongee manake nilikuwa nataka nikuwe sawa. Siku hizi kwanza venye nilikuwa hapo Jumapili mpaka sasa nalala vizuri.
Unalala vizuri.
Sasa nalala vizuri.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri, ametenda.
Manake venye nilikuwa nasumbuliwa sana na watu wa Freemason, nilikuwa nikiingia katika madhabahu, ikifika usiku siwezi lala. Ila kuna kitu moja tu inanisumbua kwa hivi sasa tu, na najua pia hata itatoka tu. Manake ilikuwa siku juzi, ilikuwa Friday. Waniambia nivae venye nimezoea kuvaa tu. Unajua nimezoea kuvaa masuti. Lakini siku hizi, yani venye nilitaka kutoka, nilikuwa nakuzia hadi kama uko na mzigo venye nilikuwa nahubiri ukifunza hivyo. Sasa nikafika mahali nikasema juu mimi sitaki kuwa kwa upande ambapo nimeingizwa, bali nataka nikuwe katika neno. Nitavaa tu bora nimevaa. Sitavaa venye wanataka juu. Unajua katika sheria yao wanasema you must have to be smart always. Hivyo. Therefore nikasema siwezi vaa suti kwa mwili wangu. Na hivyo ndio nikataa nikaamua na hata suti. Nazivaa kiatu moja navaanga tu hizi. Narudianga kiatu moja. Na longi narudianga mara karibu 3 6.
Kaa kwa Mungu.
Hivyo tu.
Amen. God bless you so much.
Nashukuru sana pastor.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apostle nakushukuru na Pastor Dorcas. Na yule dada tulipeleka akajifungua. Alijifungua vizuri mtoto kijana vile alikuwa anataka.
Nani huyo? Basi.
Yule mwenye alikuwa anakuambia alikuwa amepoteza watoto wengi.
Alikuwa anazaa watoto wanaishi.
Alafu akakwambia nataka mtoto kijana. Scanning ikaonyesha msichana, lakini ukamwambia angoje chenye atashika kwa mkono. Wenyewe alishika kijana.
Anakuanga hapa ndani.
Namwombea kila siku.
Namwombeanga kila siku.
Ni anakusumbua.
Ni yule analala huko. Mwenye ako na kamtoto kasichana kakubwa.
Kakubwa hivi.
Oh! Alinipigia akiwa hospitali. Akaniambia wamemfanyia scanning, wakasema scanning inaonyesha ni mtoto msichana. Nikamwambia, maana amekuwa akiniambia pastor nataka mtoto kijana. Akaniambia pastor niko hospitali. Mlikuwa hospitali gani?
Tulikuwa kwa chief, wakatupea referral tukaenda Pumwani.
Tupe sauti, weka kwa mdomo chameni, ukiongea kitu kizuri weka kwa mdomo.
Walitutoa huko kwa chief, wakatuandikia referral tukaenda Pumwani. So ako Pumwani huko.
So Pumwani ndio walipima wakasema ni mtoto msichana.
Aliambiwa afanye scan nyingine, wakapata ni msichana. Hata faili zake zote waliandika tu msichana. Hata kama
Waliandika msichana. Akinipigia simu alikuwa hospitali.
tulikuwa huko hospitali.
Na wewe ulikuwa.
Tulienda na yeye.
Nikamwambia akiwa kwa hospitali ya kwamba wacha kuamini hizo ripoti. Mimi nilitabiri hapa nikakwambia utazaa kijana. Hata kama ako kwa tumbo, Bwana atahakikisha atoke akiwa kijana. Amezaa kijana ama hajazaa kijana? Hata wewe mwenye uko hapa, dakika chache tu kuanzia sasa hivi, naomba Bwana ninene jambo kwako. Hata kama unaona alifanyiki, lifanyike leo.
Itafanyika. Haya.
Bwana asifiwe Pastor, asifiwe tena.
Amina. Amen.
Mi nimeugua almost 4 years. Nilikuwa na growth kwa kizazi. But I thank God sahii niko sawa. Nilitoa Sunday sacrifice tukaomba, sahii niko sawa. Nashukuru Mungu sana.
Oh, acha msichana wangu aje tuongee. Hiyo lazima nitakuja. Wacha nikuje tu. Unajua kuna vitu zingine si kawaida, ni Mungu amefanya. Mzee hakuwahi tembea miaka 4.
Sikuwa na nini. Hizo miaka 4 nimekuwa home. Nilikuwa kwa wazazi.
Om. Sasa ungeweza kukaa na mzee.
Singeweza
Ilikuwa umefungana kabisa.
kabisa.
Na ulikuwa unaumwa.
Nilikuwa naumwa, nilikuwa nakula kaa nimelala, singekaa. But last Sunday vile nilikuja service yote nilikaa. Vile nilitoa sacrifice nikaenda home. Ilikuwa Wednesday nikaanza kusikia vizuri vizuri mpaka saa hii niko sawa.
Mpaka saa hii uko vizuri. Unajua hiyo growth walikuwa wamemtumia ili wamwambie ako na kansa ya kizazi. Maana hata kususu ilikuwa shida. Mtoto mdogo. Lakini wale wanaamini hii madhabahu wanapona tu asubuhi na mapema wakiona.
Amen.
Miaka 4 ndio huyo ni mzima. Na mama hiyo yenye ilitoka irudi kwa mwenyewe.
Amen. Amen.
Na wacha mzee sasa mulete watoto hata 14.
Amen.
Yes.
Alafu ingine mamangu alikuwa anatumianga specs kila kitu hadi kusoma Biblia, but aliniambia nasoma tu hivyo ako sawa macho.
Hata mama amepona.
Amen.
Naambianga watu tuende kwa madhabahu na sacrifice, wanapuuza. Mwingine anaenda kwa madhabahu mpaka mama anapona nyumbani.
Amen.
Anayeelewa nguvu ya madhabahu anaelewa. God bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja hapa juzi tu, hata sijamaliza wiki 3
Wewe ndio ulikuwa unaniambia tunakuja tukese na wewe.
ya ile ya babangu.
Hata uko na vituko sana. Nasikia simu, mtu ananipigia simu, Pastor, Bwana asifiwe. Amen. Leo nalala kanisani. Nikamwambia kwa nini unauliza? Mimi ni mwanao. Ni nini unataka? Hata mimi nilikuwa nataka nikuje nilale kanisani. Na yenyewe ulilala.
Babangu
Hizo siku zote hatukuwa na yeye, alikuwa analala hapa. Hapa hapa nyuma. Yeye alikuwa anakuja analala hapa. Saa ya maombi anaamka.
Pastor alitabiri siku moja Sunday, hiyo ndio ilikuwa Sunday yangu ya kwanza, akisema kuna mtu hapa anamwaga damu akienda kwa choo, na hiyo akienda kufanyia operation itakuwa shida ya kansa. Nilikuwa naogopa kukuja mbele juu nilikuwa mgeni mgeni, lakini babangu ndo alikuwa na hiyo shida na alikuwa amefanyiwa operation kweli, na alikuwa na hiyo shida ya kumwaga damu akienda kwa choo. Nikakuja nikaambia pastor juu nilikuwa nimekuja juu ya kesi ingine, nilikuwa nimepoteza kazi, nilikuwa nafunza mali, nilikuwa nafunza kazi ikaisha. Nikamwambia sina pesa ya kuweka sacrifice, lakini babangu ni mgonjwa na vile ulitabiri kule mbele, ule ni babangu na ninatamani hata kuenda kumuona. Pastor akaniuliza unataka fare uende kumuona ama unataka nimuombee apone? Nikamwambia nataka umuombee apone. Nikachukua hatua ya imani. Wakati pastor alitangaza mfungo, nikasema sitalala kwa nyumba. Kama baba yangu bado anaumwa, alitoka hospitali lakini kufika nyumbani bado damu inamwagika huko mahali alifanyia operation. Ikamwagika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Akaamka akaambia mama, mimi naenda hospitali, eri nikufie kwa hospitali kuliko kukufia hapa kwa nyumba. Wakati pastor alitangaza mfungo, nikasema hapana, nitachukulia babangu mzigo, sitakubali aende hivyo mapema. Nikakuja, nilikuwa nalala hapa nyuma vile pastor anasema, na nikajiunga kwenye mfungo wa watu walikuwa wanaombea crusade. Hamtaamini, siku ya tatu sikuwa na pesa, lakini mwalimu mmoja mwenye tulikuwa tunafunza na yeye ameajiriwa na TSC akaniambia, madam, tumelipwa na nimeona tu nikutumie kitu kidogo. Hiyo Wednesday ndo nikachukua hiyo kitu yenye alinitumia, tukifanya maombi ya mwisho na pastor na washirika wengine. Tukamaliza, nikauliza mtumishi, naweza toa sacrifice saa hii usiku? Akaniambia kuna shida. Akaita, kuna mama aliita akamwambia tafutia huyu msichana bahasha.
Nikaweka hiyo sacrifice kwa bahasha na nikaandika jina ya babangu. Hamwezi amini, babangu sahii ni mzima, na for the first time babangu anacheka
For the first time baba yako anacheka.
na hajamwaga damu tangia Sunday tena.
Atamwaga damu. Ndapeana nafasi ya mtu kwenda kwa madhabahu kwa sababu ya mzazi wake mwenye wanasema ni mgonjwa. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Yesu ndiye atatenda. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Faith from Kitengela. Pastor, ile siku ulikuwa unaombea watu, nilikuja ukaniombea, nilikuwa naenda choo naona damu, sijaiona tena. Nashukuru Mungu na nakushukuru Mungu akubariki.
Hata wewe ulikuwa unatoka damu. Hata wewe imeisha.
Then on Monday daddy alikuja, alikuwa amekuja Sunday, then akakuja huku nikamwambia kuna kanisa naendanga, tuende ukaombewe juu alikuwa anaenda Kijabe kufanyiwa operation. Alikuwa ameumia akapata accident, amewekwa chuma kwa mkono na chuma kwa mguu. So alikuwa anaenda kutolewa chuma ya mkono juu nati ilikuwa imefunguka kwa mkono. Sasa ikabidi aende atolewe hii chuma iko kwa mkono. Nikamwambia before tuende tupitie kwa pastor kuombea juu zingine daddy sioni kama ni kawaida. Tukakuja kwa pastor tukamngojea pastor akakuja akaombewa, akaenda salama, alitolewa chuma poa, ako poa. Namshukuru Mungu. Pastor, Mungu akubariki na akupee hicho kibali kwa jina la Yesu.
Amina, wewe umeniombea. Kwa wote wewe umeniombea. Amina. Amina.
Then pastor, sistangu mwenye alikuwa anajifungua on Tuesday alikaa hajajifungua Wednesday, Thursday, Friday. Jana alijifungua lakini alipata mtoto kijana, alifanyiwa operation. Na kataro ya operation kwetu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Then pastor huko
Aya. Huko.
aliniambia maombi yangu yamesikika mbinguni. Sasa naomba unisaidie kuomba, nisaidie juu nikijifungua nikuwe salama.
Maombi saa sikika ama si kusaidiwa, enda uolewe.
Amen.
Hakuna kusaidiwa, ni kuolewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Lydia Kawira. Pastor, mimi niko na ushuhuda mingi, lakini naogopanga kutoa ushuhuda.
Mingi.
Ya kwanza,
Tupe hiyo mic ingine. Wewe. Habari yako. Kumbe wewe ndio umeng'ara hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna sister yangu pastor nilikuleta hapa akiwa college last year. Alikuwa shule lakini school fees ikapotea. Ndio sasa akakuja, akaenda tu akaambia mwalimu eti mwenye anamtoleanga school fees ako na mambo mingi sana lakini hataweza kutoa saa hii. Ndio akamwambia haina shida, akapewa ile barua ya kufanya
Clearance.
akakilio bure, hata kuna kitu alipata shilingi moja.
Ametoa
Alienda akaambia mwalimu mwenye anamtoleanga school fees ako na mambo mingi sana hawezi kumtolea saa hii. Ndio sasa mwalimu akamwambia haina shida, akampea barua bure, akamfanyia clearance bure, hakulipa hata shilingi moja. Saa hii amepata kazi na ako sawa.
sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Ushuhuda ingine ni ya sister yangu mwenye alikuwa hospitali, alikuwa ameenda kujifungua, alikuwa anaitishwa more than 120,000 na hazikuwa zinapatikana. Daktari akamwambia wakuje na watoe shamba ili atoke hospitali. Alikuwa hapa Juja, lakini hawakutoa hata shilingi moja. Aliambiwa aende nyumbani, atakuwa analipa polepole.
Yesu ni Bwana. Madhabahu iwatetee kuwatetea.
Ushuhuda ingine pastor ni ya brother yangu, amekuwa mlevi for more than 10 years. Sasa ameacha ulevi. Nilipigiwa simu nikaambiwa kuna mama amepatana na yeye lakini ako na watoto watatu, but ameacha pombe kabisa.
Huyo sawa.
Naomba tu mtoko penye yako.
Atoke kwa huyo mama tena.
Huyo mama ako na watoto watatu na si wake, na ni kijana, si eti ni mkubwa.
Inaweza kuwa ni watoto wadogo wadogo.
Ni wakubwa.
Mkubwa kwa miaka ngapi?
Wako na mimi kama kitambo nilitoka nyumbani wako na kama more than 10 years.
Na brother yako ako na miaka ngapi?
Ako na 35.
Na huyo mwingine ako na miaka ngapi?
What something.
Ah, hiyo iko sawa.
Hapana pastor.
Iko sawa.
Hapo alafu shuhuda ingine.
Brother yako ako 35. Unajua ni sawa, unajuaje kama amezalisha hata yeye nje?
Lakini hana mtoto na watoto si wake. Si wenye amezalisha nje basi aletewe. Akae na huyo mke mwenye amezaa na yeye.
Aletewe. Aletewe. Na unajuaje kama yeye ndiye alizalisha hapo?
Hapana, si yeye pastor.
Tena ushuhuda ingine, eh?
Bwanangu alikuwa amesimamishwa kazi more than 2 months. Nikaambia Pastor Dorcas tukaomba na yeye, lakini saa hii amerudishwa kazi bure, ako kazi.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Na mimi mwenyewe niko na kazi yangu, nashukuru Mungu
Na wewe uko na kazi yako. Sikia vizuri mama. Hata mimi nashukuru Mungu. Hata wewe unasikia vizuri, ndio?
sana.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu. Amina. Hata mimi niko na kazi yangu, so usiniletee. Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Shukuru Mungu, mtoto alikojeka juzi, hakukuwa anakula, nilimleta hapa jana, vile nilimleta hapa kwa kanisa, mtoto alianza kucheza, nikimpeleka kwa nyumba alianza kukula. Nashukuru Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asifiwe.
Amina.
Niko na ushuhuda ya mwezi wa 8. Nilikuja hapa mtoto akiwa mgonjwa, nikaongea na bishop akamwombea, akaniambia ni pneumonia ndiko kwa mtoto. Nikakaakaa kwa nyumba, crusade ilikuwa Tajma, nikaenda hiyo crusade siku 2 na nikasafiri nikaenda ushago. Nikaenda ushago nikapeleka mtoto, baba yake alisema peleka mtoto ushago juu mimi sioni mabadiliko ya mtoto. Nikamwona mtoto atakuwa sawa, akaniambia wewe mpeleke. Nikaenda kwenda ushago niliona maajabu. Naonanga tu maajabu kidogo kidogo, lakini hiyo siku niliona maajabu.
Uliona maajabu?
Niliona. Nilikaa na mtoto siku 3. Kukaa hiyo siku 3 nikaona tu mtu amekuja kwa boma amevaa suti ya black.
Mtu
Nikaona baba mkwe ameenda kwa soko amekuja na kuku ya black.
kuku ya black.
Nikasema hapa kuna kitu. Usiku nikaongoja hii kuku itachinjwa usiku ama sikuona. Wakaenda wakanunua nyama nusu. Hiyo nyama haikupikwa, wakaweka tu kwa jiko, wakakausha, hawakupika, tukakula omena. Nikaona tena huyo mtu ametoka. Kuna brother wa Father in law alikuwa ameitiwa kwa kazi yake, wakaenda huko. Mi tukapika tukaingia kulala saa 6. Nikaona roho imekataa. Nikaamka kuomba, nikaita tu Mungu Osoro, hapa nahitaji unisimamie. Hii si kawaida. Boma imenyamaza, nikasikia tu sauti ya kuku. Ilikuwa ni Saturday. Nikasema Mungu, tena nikarudia Mungu Osoro, hapa nahitaji unisaidie. Juu huwezi uambiwa ni nini inaendelea, lakini mimi nilisense ni mganga ameletwa kwa boma. Asubuhi mimi nikaamka, hata sikuamka mapema. Padelo ndo alisikia kitanda. Juma Dailo aliamka mapema, akarauka akaenda kanisani. Jioni kwanza nilikuwa nimemwambia naenda kanisani kurudishia Mungu shukrani. Yale yenye amenitendea kwa huyu mtoto, juu najua watakangi kusikia hiyo. Mimi nikaamka saa 1:30 nikasikia Fadela ananiita, msichana wangu huko, nikamwambia niko. Hebu kuja. Akaniambia pika hapo chai. Nikajiuliza hii chai si ni huyo mganga anaenda kupikia? Nikakaa kwa nyumba, akaniuliza, nikamwambia mtoto ananisumbua hebu kidogo. Nikaona Madaila anakuja, nikarudisha tena mlango yangu. Madaila akachukua shughuli, nikaenda kwa jikoni nikapata anapika chai, akamaliza akawapelekea. Madaila akaniita, msichana wangu najua kutengeneza kuku. Nikamwambia hapana, na kuku yenyewe nimeshaiona kwa standi ya vyombo haina shingo. Nikamwambia sijui kutengeneza kuku. Wenyewe akachukua shughuli akatengeneza kuku. Mimi nikasema siwezi kaa. Kuna kanisa tu yenye iko hapo karibu. Mimi nikaamuka, nikaosha mtoto, tukaoga, tukaenda kanisani. Sasa yeye alikuwa anafikiria venye nilimwambia hiyo Saturday nitaenda kutolea Mungu shukrani yale yenye amenitendea kwa huyu mtoto, alijua nitamfuata Catholic. Mimi nikaenda kwa kanisa ya kiroho yenye ilikuwa hapo. Nikaomba nikarudi. Akaniuliza, kwani ulikuwa umeenda kuomba wapi? Nikamwambia hapo tu kwa barabara.
Ati oh. Kufika sasa masaa ya kutengeneza hiyo kuku, mimi nilimwacha akitengeneza, mganga akakatiwa hii side indumbu hii akaenda naye, ingine ikabaki.
Indumbu. Mganga akakula indumbu.
Mimi kutoka church nikapata wamepika hiyo kuku. Akapakua, nikamwambia mimi sikuli. Juu nilikuwa nimejitetea jioni, nilikuwa nimenunua sukuma, nikijua tu hiyo mboga itakuliwa. Nikasema mimi nakula tu hii sukuma. Akamwagia mtoto supu. Nikamwambia huyu mtoto hakunywi supu. Yaani nilibidi tu nianze kujitetea. Nilisema mnajua karibu huyu mtoto akufe usiku, hivi vitu zingine zikifanyika hapa usiku. Madaila akanyamaza. Sasa akajiuliza huyu. Sasa nikasikia tu kwa mtu akasema, we, ulikataa mtoto akule kuku na unasikia huyo mganga alikuwa ameitwa kwa sababu ya huyo mtoto. Nikamwambia huyo mtu ishindwe. Nilibeba mtoto, nyama hakukula, kuku ikukuliwa, hadi nikarudi. Kurudi kusikia sasa anaongea, anaambia majirani, naona huyo mtoto amekataa nimshughulikie, huyo mtoto si wa kijana wangu, mbona hataki afanyiwe vimila ya hii boma. Mtoto wangu wa kwanza pia nilihepa, hakuna kenye alifanyiwa. Kwa hiyo juu mtoto akizaliwa ikifika wakati wa kutolewa nje, anatolewa na uteu, ndio anatolewa nje. Huyu pia nilizaliwa huku Nairobi, kuenda nyumbani katakana kufanyikana, nikakataa. Huyu pia nikakataa. Na naomba basi niombee juu after tu hiyo kuku kuchinjwa haikuchukua siku 3, ndume ikakufa, ng'ombe ilikufa.
Hata ng'ombe ikakufa.
Nikamwambia Mungu asante.
Na mimi madhabahu ya Yesu Kristo,
Hadi saa hii.
mwana wa hii madhabahu, hata waende Nigeria, madhabahu itakutetea tu.
Amen. Hadi wanasemanga saa hii kanisa yenye tunaenda wewe ni mchawi.
Wanasema mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi. Yes.
Mimi ni mchawi wa Yesu. Ukiendea wewe ukiendea mtoto wangu kwa madhabahu, utakufiwa na ng'ombe yako, kuku zako, minyama yako, hata wewe utafura mdomo.
Amen.
Mwana wa hii madhabahu, na mkanga nikiambia Mungu, yoyote ambaye amekanyaga hapa, hata kama ajielewi, Bwana umweke chini ya mbawa zako.
Amen.
Wewe haujui, ni ile siwezi nikakwambia, lakini kila usiku nikiamka, maombi yangu ya kwanza, yoyote alikanyaga hapa, kama kuna mtu anataka kumweka aende ya, sikiza. Judas alikuwa anataka kuua Yesu, lakini alizikwa kabla ya Yesu. Yoyote anayetamani mabaya kwako aondoke kabla yako. Irene, wacha kulala. Unaitikia lakini unalala.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Simiyu.
Janet Smith.
Nasimiyu.
Hadi laini.
Adelaide Nasimiyu. Mimi namshukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa hadi ambapo nimefikia. Nilikuja hapa siku moja sikuwa na kazi, na vile niliombewa, siku ya pili nikaamka kuenda kutafuta kazi nikapata, na sasa nimemaliza 3 weeks kazini na niendelee kumshukuru Mungu na Pastor ubarikiwe.
Ongezewa mshahara.
Bwana Yesu.
Amen. Tuangalie mbele.
Pastor Elias, nakushukuru. Nilikujanga hapo on Monday.
Wewe sauti.
On Monday nikakuelezea shida zangu. Nakumbuka
Oh, nimekumbuka.
sasa ukaniombea, mimi nikarudi nyumbani, niko sawa na unga mwenyewe ndio huyu.
Ah, ndio huyu. Si Mungu. Naona kana jamaa smart aje. Mlijawa nyewe jamaa mlijawa wako. Hii nini yako?
Hiyo ni yangu hiyo.
Aliniambia kuhusu jamaa ako sawa. Ni mambo kadogo kitu. Lakini tena unamwambia naye apate kazi.
Kuna siku nimeota juu ya shosho yangu huko nyumbani, kuna kijana wake wa pili, ati shosho yangu amekufa, huyu kijana ndo analeta meza, shosho yangu atolewe mochari aweke juu. Si unaona bibi yake ni mchawi. Hiyo kitu niliambianga dada yangu Sara mwenye aliletanga hapa. Sara akaniambia nisimame na maombi, Juzi nimepigia shosho yangu simu ananiambia huyo anti yangu ni mgonjwa.
Mungu apambane na mchawi.
Amen.
Yale yametenda. Ah, ule mtoto ako na ushuhuda. Ni ushuhuda ako nao ama ni mkono ameinulia mama yake? Nimeshukuru hata watoto wainue mkono hata kama hamtaki kusema ushuhuda. Mtoto anawainulia mkono. Hiyo roho iko sawa msito hiyo. Pea huyu wa mtoto kwanza basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Mimi natoa ushuhuda yangu kwa sababu ya yule mwanamke mwenye amesimama kule nyuma. Pastor, kweli Mungu anaokoa na Mungu anatenda. Huyo mama nilikuwa naenda kwa rafiki yangu, nikapata mwanaume amemchapa. Hiyo kitu nikaibeba nikasema hapana, simjui, lakini nikasema afadhali niingie kwake nifanye maombi, na nikamwambia ninaomba ushiriki kwa kanisa yenye nimeshiriki kwa sababu nimemuona Mungu. Pastor, huyo mwanamume alimbeba huyo mtoto akamrusha nchini. Nikamwambia hapana, kupitia neno la Mungu na hata wewe utaokoka. Bibi yake akaniambia huyu hawezi akaokoka. Nikamwambia mahali wangu aliachia, hata kama hajaacha hata wako ataacha. Pastor, nimesikia vizuri ndani ya roho kwa sababu nimeona huyu mume wake, sikujua najua.
Tulikuwa wabaya kuliko huyu.
Amen. Lakini amebadilika, nashukuru.
Tulibadilishwa, leo tunahubiri. Uliza bibi yangu zile makofi nilikuwa natandikanga yeye. Pastor Dorcas. Si hata sasa ukiniona unashukuru Mungu. Zile mangumi alikuwa anakula. Haya, tuendelee. Tumetoka mbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa umbali huu amenitoa amenifikisha mahali hapa. Nashukuru Pastor Dorcas aliniombea Sunday. Niko na shida yenye inanisumbua kwa tumbo. Lakini kutoka Sunday nimelala sijasikia hiyo kitu ikitembea. Na wewe mwenyewe uliniombea mgongo ilikuwa imeachana, lakini sasa hii niko sawa.
Na umeongeza kilo yenyewe. Hiyo shida nilikuwa inafanya uchaongeza kilo, umeongeza kilo. Piga Yesu makofi mazuri. Watu wakipona wanaongeza na kilo. Tunashukuru Mungu. Oh. Ni neema sikustahili. Neema ya Mkombozi imefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa. Imefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Sasa usiniangalie kama uko na njaa, kuna.